Vitu vinabadilika, sawa, na zama zinabadilika. Kipindi kile na kuoa nadhani unakumbuka, nilikwambia kwamba kuna vitu ambavyo ukifanya.
Jamani.
Anko, salamu alaykum.
Eh. Wa alaikum salam. Aliyekuja kuniamsha kaniambia mna mazungumzo yapi?
Huyu ndo alikuja kukuamsha.
Mazungumzo yapi?
Mimi nilimtuma huyu akuamshe. Kuna jambo moja tulitaka tufanye kama familia.
Yaani ulisema jambo moja na mimi nimekumbuka jambo. Wewe hebu niambie jambo lako. Maana na mimi ndo nimekumbuka sasa hivi jambo lingine. Ehe.
Kuna vitu ambavyo tulitaka twende Chanika, walisema uwe na mtu mzima ambaye atakaye kuongoza.
Eh. Eh.
Sasa nikasema anko wangu upo, siwezi kwenda na Zama wakati wewe upo, itakuwa sio vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona ngoja wewe akuamshe ili nikwambie ile jambo jema ili tuende tukalifanye.
Huko kuna nini? Huko kuna nini?
Kule sio muhimu sana, ila kuna vitu ambavyo ni vya muhimu kama tukifika kule vinaweza
Muhimu nini? Sikufutari.
ni iftari pia na kufuturu.
Sasa unaona. Mimi hapa nilichokuwa na nimekumbuka mimi tunatakiwa twende Ikwiriri ufunguzi wa msikiti. Kwa pale kuna mada za kusoma na wanahitajika watu hao.
Kwa ndo mambo utaenda kule.
Mimi nikamwambia mimi nitaenda na wewe.
Basi mimi nitaenda hata mwenyewe huku.
Mimi na wewe tunaenda kwenye ufunguzi wa masjid.
Ila wale kule walituwahi. Ila kama we una kazi anko, mimi nitaenda mwenyewe huku, haina shida.
Sikiliza, nisikilize. Nisikilize. Huko sikiliza, Zama mtume huko.
Nitaenda hata na Zama.
Mimi na wewe tunaenda kwenye ufunguzi wa masjid Ikwiriri. Sawa?
Sasa Ikwiriri na kati mimi natakiwa twende hivi Chanika.
Hapo tunaita kustari, si ndio?
Ndio ni issue ya lakini wameniomba ni muda.
Achana na hiyo, sisi tunaenda kwenye masjidi, alafu kuna mada za kusoma watu wawili, mimi na wewe, twende hivi. Zama utaenda kutuwakilisha, twende. Twende baba huyo, twende baba.